Inua mama, jenga taifa. Mama ni mzazi.
Juzi tulisikia mama mmoja akisema kwamba yeye ndio mama ambaye ana cheo kikubwa sana katika taifa letu la Kenya. Anasema yeye ndio mama ambaye ameiva. Sasa mimi nataka niseme hivi, yeye mimi nataka mumruhusu, tayari ameshahama kwenda Murang'a, na hivi sasa mumuhamishe tena, mumpeleke, kwa sababu sisi tunamheshimu na anasema yeye cheo chake ni kikubwa, awe deputy president wa my party leader. Na ninaamini akienda huko ataenda peke yake, si ndio? Ama mtaenda na yeye? Sasa yeye aende huko. Hapa sisi tumeanza kazi ya kuweka ngirishi ndani ya kiti cha ugavana 2022.
Ukisikia watu wakiongea BBI, mnajiuliza inamaanisha nini? Maana yake ni breastfeeding baba initiative. Sasa breastfeeding baba, hebu niwaulize, ku breastfeed ni kufanya nini? Ni kunyonyesha. Kina mama, wacha niwaulize, ni kunyonyesha. Na mumewahi kunyonyesha baba hapa Kirinyaga? Can you imagine ati una breastfeed mtu mzima, unaweza? Hiyo ndio kazi mnataka kufanya, ati ndio mumesema mnataka kufanya? Ni wangapi hawataki? Watu ya Kirinyaga, tumekuja hapa neno moja tu, tumeletwa hapa na Ngirici. Mumewahi ona wajumbe kama hawa wakiletwa hapa Kirinyaga? Mumewahi ona? Huyu tulimpatia awe kiongozi sababu tulimuona anatosha. Huyu mrembo wapi yeye? Amesimama wapi huyu?
Wakenya wamesema hawataki kubeba mzigo zaidi, wanataka kupunguzwa mzigo. Mnataka tuongeze mzigo au tupunguze mzigo? Nionyesheni kwa mkono, tuongeze mzigo au tupunguze mzigo? Asante, mumezungumza na pia mimi nawaunga mkono.
Vijana na kina mama, mama jiulize, wataka nini? Wataka ubagaziwe mzigo tena ama wataka upunguziwe mzigo? Jiulize swali. Alafu wakati ukifika utafanya maamuzi ya sawa. Tuko pamoja kina mama? Mwisho nikiondoka, tuko hapa, lengo kubwa ilikuwa ni kumuinua mama. Tumechanga kidogo kidogo chetu kama wabunge tumewaletea. Niko na hakika tukitoka hapa kuna mama wawili watatu ambao maisha yao yatabadilika, hayatakuwa vile yalivyo. Na tumechanga tukiwa Wagiriama kutoka Pwani, Wataita, na tukiwa wabunge wa Kikuyu na kabila nyingi ambazo ziko hapa. Pesa ukipewa itakuwa iko na kabila. Naamini mwanamke ni vile vile hana kabila. Wakati ukifika tufanye maamuzi ya sawa kina mama, manake twasema Waswahili mgaga anaupwa.
Mount Kenya tutikwenda kugirwo, tutikwenda kugirwo. Hari ũmwe ũrarũgamire, ndiũĩ kana nĩ wa gũkũ kana nĩ waku, araiga atĩ ithuothe andũ a Mount Kenya, ithuothe ene kwaria rũthiomi rũrũ, atĩ he mũndũ atĩ tũnyitĩrĩire na tugĩte nĩ tũkwambararia. Hau nĩ gũte kana twĩ sawa? Hau nĩ gũte kana twĩ sawa? Ũyũ wagĩcoka oka gũtugĩra Mount Kenya rĩ, na iga atĩ twĩ mũndũ ũngĩ mũthee ũkũrire wa mĩaka ĩite twetereire 2022 rĩ, ũcio kwaria na mandaco ma 2022 ena mandaco. Ona thirikari ya mũgathe ĩroiga atĩrĩrĩ, Uhuru wa Kenyatta wakinyia mĩaka 70 tondũ nĩ ũkũrire, ona mandaco magũthiĩ kĩbarũa nĩ wagĩte.
Kuna shida kubwa sana, tunalipa debts, tunasema hiyo pesa ya referendum kwanza iletwe inunue machines za kuscreen cancer ambayo inaua Wakenya hapa kwetu Kenya. Kwa hiyo maneno ya referendum, hiyo pesa kwanza itengeneze mahospitali.
Wengine wanasema mpaka tuongeze mzigo ndio wale wakule wa maji wapate kazi. Mnasema namna hiyo? Mnataka kuongoza ama kuongozwa na watu wale?
Inaendelea wapi? Kuongoza ama kuongozwa? Mimi manake natoka hapa Tharaka Nithi County, hii ni Mount Kenya region. Kuna mwingine alienda kwa TV juzi akasema ati watu wa Kirinyaga wamesema watapatia ule mtu wa miaka 80 kura ya 2022. Kirinyaga mlituma mtu yeyote? Mlitumana? Sisi tunasema tunaweza kuongea sisi wenyewe.
That in the Kenyan constitution, there are only two ways to change the constitution, to amend the constitution, through a parliamentary initiative or a popular initiative. Afadhali ya Ekuru Aukot punguza mzigo ni popular initiative. Amepata signatures ya Wakenya wanasema wanataka, lakini hii ingine imeanzishwa kwa mahoteli. Mmekuja kuulizwa mnataka kubadilisha katiba? Nyinyi mmesema mnataka kubadilisha katiba ama mnasema mnataka big four? The people of Kenya want us to implement the big four.